Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamama mwanadada Mbuta Nanga ameweza bwana naye kueleza kwa upande wake kitu gani ambacho kiliendelea mpaka wakaachana na huyu mwanaume wake ambaye ni King Ngwesa. Kwamba huyu mwanaume bwana wameachana naye, na Mange Kimambi ameweza kuelezea mambo mengi kadha wa kadha, kwamba bwana tulikwambia na mimi niliweza kuwapostia watu wangu kwenye app yangu. Mange Kimambi anakwambia aliweza kuwapatia hiyo story mwaka jana kwamba bwana Mbuta, mwanadada ambaye anaishi UK aliyekuja Tanzania na kumchukua mwanaume wa Kitanzania na kumpeleka UK. Huyo mwanaume bwana alipofika kule UK waliishi kwa muda mfupi, yule mwanaume akaiba pepa, yani akaiba makaratasi, akaiba pesa, alafu akakimbia. Unaona bwana, lakini Mbuta alikanusha hilo, akasema sio kweli, Mange Kimambi ni muongo, mimi bado niko na mume wangu, na wakaposti picha wakiwa pamoja. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba kumbe bwana walipatana, na baada ya pale waliishi tena kwa muda mfupi, mwanaume akachota mzigo wa kutosha, akachora. Kwa hiyo maana yake Mbuta akaingia live na kuwa sasa anaelezea kwamba jamani, mimi siko na yule mwanaume, tumeshaachana na ni mwizi ameniibia pesa zangu na nini. So Mange Kimambi akasema kwamba nilisema mimi, lakini Mbuta akanikosoa, akaniona mimi muongo na nini, leo viko wapi? Unajua zile. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mbuta naye bwana amekuja kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram, na huyu ambaye amemchukua hii video ndo huyo mwanaume wake ambaye alimchukua na kumpeleka huko UK. Na nadhani tuangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mbuta hapo anasema kwamba huyo mwanaume alikuwa anachukua hiyo video ili ampelekee Mange Kimambi awe kama yeye ndo kamtimua. Yani yule mwanaume kamtimua huyu Mbuta alipokuja Tanzania. Unaona bwana, alipokuja Tanzania Mbuta alikuwa anaona hapa amekuja Tanzania. So yule mwanaume akawa amechukua video kwa wiziwizi kumbe, na akawa amemtumia Mange Kimambi kwamba huyu mwanamke bwana nimeshamtimua mimi, simtaki kabisa katika maisha yangu.
Ndio unaondoka na mabegi yako bwana. Hivyo hivyo ushahidi kama unavyofanyaga wewe. Na namtumia huyo huyo jamaa yako. Mbuta Nanga na mabegi yake anaondoka.
Sasa hapa Mbuta akaja akaelezea kwamba tatizo lako huko nyuma kumeoza. Sasa sijui utatoa nini after milioni 16.5 na vipodozi ulivyoibia mama yangu dukani kwake, utauza nini? Anasema vile huna mama, ulitaka na mimi nije Dar es Salaam, nigeuze kwamba nigeuze nisiende Moshi kwa mama yangu au nisirudi London. Anasema jamani, hapa nilirekodi hii baada ya kumpeleka polisi, eti anatumia Mange Kimambi ili apate 200,000 ya bure. So alivyo mwizi na limbukeni wa maisha, mshamba wa maendeleo, alidhani Mange Kimambi angepokea tu, eti tujifanye kama anamfukuza. Anasema mimi nilidhani utani, kumbe hata video hakuifuta. Hapa jamaa anayemwongelea ni Mange Kimambi, alafu kumbe alidanganya mapolisi kaifuta hii video, kumbe hakuifuta. Na kojoa in Mange's voice. Sasa ngoja utajuta. Naona bwana. So hapa Mbuta anasema hii video jamani ambayo ameiposti hapo ni ya huyo mwanaume alikuwa anarekodi kwamba ajifanye kama anamtimua kipindi huyu mwanamke amekuja Dar es Salaam. Kumbe bwana hapo alikuwa amepaki mizigo yake, sijui anataka kwenda Moshi kwa mama yake, sijui anataka kurudi London. Yeye akaja akasema mume mliyefunga naye ndoa kanisani na Mama Bikira Maria shahidi, leo hii unatuambia analiwa nyuma. Anasema kwamba au mimi ndo sijui Kiingereza jamani. Na kojoa in Mange's voice walai. Dunia tumwage wote tukapumzike. Yakaja akasema mwenye kashi point zake mjini. Jamani, mwanaume sio wa kumsifia hata kidogo. So huyu mwanamke alikuwa anamsifia mwanaume wake kwamba ni ana kashi mjini, pesa ipo, lakini leo hii amefikia huko. Huyu akaja akasema kwamba yani Ngwesa anasema kwamba una ushamba wa kizamani mno, wa cool blue. Anasema ama kweli kunguru afugiki, mwache atakuja kula pumba kama wenzie. Pole sana dadangu.
Akaja akasema kwamba mbona unampiga spana hivyo wewe? Anasema kwamba we mpende tu mwanaume, tunapenda kulelewa aisee. Anasema kwamba watu hatuna kazi, alafu huyu jamaa anachezea life aisee. Nimekufuatilia dada, kweli umeumia. Anasema kwamba next time jifunze kupenda, jifunze kupenda. Anasema kwamba endelea kutafuta pesa, watakuumiza kichwa hawa watu. Yakaja akasema ukiolewa na vyanaume visivyoeleweka matokeo yake ndo haya Mbuta. Yakaja akasema kwamba vya kutoa backside alafu sijui alafu hujui, yani it's so sad. Anasema but atanilipia Mwenyezi Mungu, trust me I hate him so much. King Backside anasema I hate him so much. Kwa sababu kwamba jamani, arudishe tu hiyo hela. Kumbe huyu jamani mshenzi hivyo. Jasho la mtu siku zote aliliwi bure. Mungu atalipa hapa hapa duniani. Pole sana maidada. Mbuta akaja akasema kwamba thanks my we. Mnanijua wapenzi wangu, nikipenda sisikii wala sishauriki. But this time King Backside kaingia cha kike. Anasema atarudisha tu. God is working on it. Yakaja akasema mie jamani, wacha tu niwe single, nitaolewa nikiwa mzee au nitaolewa na tajiri. Hawa maskini hawa siwataki, hawana mwisho mwema hawa. Kwa sasa kwamba huna lolote, mwongo mkubwa. Anasema kwamba sasa hivi hata ukituambia nini hatukuamini tena, utajijua mwenyewe na makaburi ya kwenu. Stori uliotupa mara ya kwanza uliniuma sana, nililia, utasema wewe ni ndugu yangu. Nilimlaani huyo mumeo kwa milana ya kila rangi, lakini baadaye unatuambia oh, haikuwa kweli, mimi na mume wangu tuko pamoja. Sasa hivi tumesha kuchoka, kama unajipya tuambie, lakini habari zako na upuzi na mpuzi mwenzio hatutaki kuzisikia. Akaja akasema alafu kumbe mnaishi hapa jirani yangu kabisa, nyumba ya pili tu, hebu tokeni mnipe maji ya kunywa. Mbuta akaja akasema kwamba kashafukuzwa na mwenye nyumba, halipi kodi. Mimi nilirudi zangu London. Kumbe mwezi anajipanga tapeli, alafu mshambo wa maisha, sijawahi ona dunia hii. Sasa subiri moto, ndio kwanza nimeweka kuni. So hapo inavyoonekana ni kwamba alikuwa nyumbani kwa yule mwanaume, akawa sasa huyu mwanamke ndo anatoa mabegi yake aondoke zake. So huyu mwanaume ndo akawa anamrekodi sasa, anasema hapa jamani, ndo namtoa na nini, simtaki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.